Wote kaiota ndoto ya kuzaliwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabla hajazaliwa mtume, mtume atazaliwa usiku wa leo, mwisho wa usiku, mwanzo ya mchana. Samaki baharini inaanza kufanya takbira kwa kusikia raha kuzaliwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masamaki inaanza kwenda kupeleka habari huko ndani. Mandege yote maskini zilikuwa na shangwe kubwa sana usiku, linapiga kelele kuzaliwa kwa bwana mtume. Miti yote kabisa ilikuwa inafanya ishara kama ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata sherehe ya kuzaliwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi maskini mtume kazaliwa, kabla hajazaliwa mfalme wa Habashi anapatwa habari ya kwamba huenda baada ya siku mbili Muhammad atazaliwa. Ikabidi anatuma matembo kubwa sana, na yale matembo ilikuwa na majeshi. Lengo na kusudi walikuwa najua mtume atazaliwa, atakuwa katika Al-Kaaba, uende waibomoe msikiti, waibomoe na Al-Kaaba. Ikiwa kama atakuwa ndani mtume, basi akufia humo ndani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema yafalu ma yurid, Allah anafanya jinsi anachotaka Allah. Ikabidi wale matembo walipokuja, Allah subhanahu wa ta'ala akatuteremshia sura fupi sana, katuambia maisha ilivyokuja kabla hajazaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumerudi tena mwanzo kama alivyotuambia, watilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Allah akatupigia mfano katika Qur'ani ili mimi na wewe tupate kutafakari utukufu wake. Ikabidi Allah anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Allah anaanza kumkumbusha bwana mtume, kabla hujazaliwa Muhammad ilikuwaje? Kabidi Allah anamwambia kabla ya kuzaliwa kwako kuna yale mfalme wa Habasha alifanya mbinu, alituma majeshi kwa ajili ya kuja kumaliza mtume na kupomona Al-Kaaba na msikiti. Ikabidi Allah subhanahu wa ta'ala wa arsala alaihim tayran ababil, na Allah ameamrisha, anatuma majeshi lake. Katika sura fulani Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi junudu fi samawati wal ardi, Mungu ana majeshi lake mbinguni na ana majeshi lake hapa ardhini. Lakini Mungu anatizama kama majeshi langu watakuwa binadamu, itakuja kuleta madhara, watu watauawa sana. Ikabidi Allah anachukua mandege, kila ndege yote umoja umoja kampa jiwe limoja ya moto la jahannama. Kila ndege yote ilikuwa kama itateremsha zile jiwe lake, likimfikia yule ndege, yule tembo, tembo moja kwa moja amekufa na ule jeshi ameshakufa. Ikabidi baada ya habari kama yale, afu kazaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kuzaliwa kwake alikuwa na mtumishi wake fulani upande wa baba yake mdogo. Yule mama alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni mfanyakazi. Katika ufanyakazi wake alipotoka hapo kwa tajiri wake na kwenda kumhudhuria mama Amina. Hapo mama Amina kabisa maskini, alikuwa ni maskini, alikuwa hana chochote. Na baba yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa kwake, alitoka Maka na kwenda katika mji la Sham kwenda kufanya biashara. Alipokwenda huko, baada ya kufika, ikabidi ugonjwa umempata, anakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapo mali ambayo baba yake aliyokuwa nayo haikurudi tena kwa mama Amina, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazaliwa hali ya kuwa ni maskini. Ikiwa kama bwana mtume alizaliwa hali ya kuwa ni tajiri, wangesema bwana, hii sifa mali ambayo anacheza nayo ilikuwa ni mali ya baba yake. Lakini Mungu kamsababisha bwana mtume kazaliwa hali ya kuwa ni maskini. Na hii maisha ambayo kayapitia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni maisha ya mimi na wewe tuna haja kuyapitia. Aliyoyapata yote mtume baada ya kuzaliwa kwake mpaka baada ya kufa kwake, wewe ukisha kuyapata kabisa usione ya kwamba ni ajabu. Kwa hiyo inshallah maisha ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndefu sana. Ikiwa kama tunataka kuanza kuyazungumza itakuwa siku na siku, hatuwezi kuyamaanisha sifa za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maisha ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni mwezi ambayo kazaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujitahidi mwezi ujao. Kwa hiyo inshallah hiyo wanatuambia ni Safar. Kwa hiyo mwezi ujao kuna kuja itakuwa Rabiul Awwal. Nimechanganyikiwa katika khutba. Mwezi ambayo kuna kuja ni kuzaliwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe tunakwenda mbele ya mashehe, Tuwe tunakwenda mbele ya watu, sababu ukitembea nchi fulani fulani, hii mwezi ambayo tumeshaingia, mara moja wanaanza kumtangaza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaanza kuzungumza maisha yake ilikuwaje, kuzalikwa kwake ilikuwaje, utume wake ilikuwaje, kusoma kwake mpaka maisha yake, kufa kwake. Ikiwa kama tutajitahidi kwa ajili ya kufuata maisha kama yale, itakuwa ni sababu ya mimi na wewe tuongoke katika maisha yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.